Ramadhani ukiikompea na miezi mingine, basi ni sawasawa kama vile alivyokuwa Sayyidina Yusufu akipendwa katika ile miezi minne mitukufu kwa Mwenyezi Mungu. Huu mwezi wa Ramadhani haumo, lakini huu mwezi wa Ramadhani umepata utukufu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kaupenda. Mmoja anasema Ramadhani baina shuhuri ka Yusufa baina ikhwatihi. Ramadhani ukiikompea na miezi mingine, basi ni sawasawa kama vile alivyokuwa Sayyidina Yusufu akipendwa na baba yake Sayyidina Yaqub. Yusuf alikuwa akipendwa miaka 12 Yaqub hajawahi kukaa hata dakika 5 mbali na Sayyidina Yusuf, alikuwa akimpenda sana, hata mpaka watoto wake wasema inna Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Mzee wetu anakosea kule, anampenda sana huyu mtoto kuliko sisi, tutamuua Yusuf. Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupenda mno mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi mingine yoyote, na ndio maana ndani yake akaweka kheri nyingi sana. Nikuulize swali, kwa nini mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu? Kwa sababu tunafunga. Kwani miezi mingine haina saumu? Kuna ayyamil bidh, kuna masiku meupe, kuna siku ya Arafa, kuna siku kadhaa. Au kwa sababu tunasoma sana Qur'ani, hata miezi mingine tunasoma. Au kwa sababu tunasali, hata miezi mingine yote pia tunasali. Mwezi wa Ramadhani umepata sharafa. Mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu kwa sababu ndani yake unzila fihi alquran, ulishushwa kitabu cha ajabu, ulishushwa kitabu cha Qur'ani. Hiki kitabu ni jambo kubwa sana. Qur'ani ilishuka kati ya Maka na Madina peke yake, tena ilikuja kwa matukio aya 2, aya 3, aya 100, lakini sasa ile jumla jumla kutoka kwa Mwenyezi Mungu ilishuka kipindi cha Ramadhani mpaka ikaja katika wingu wa dunia ikakomea pale Ramadhani. Kisha zikawa zinakuja sura kidogo kidogo, hata ilivyoshuka Suratul Fatiha, nazalat ma'aha 80,000 malak. Angalia uzito wa Qur'an. Ile Suratul Fatiha yenyewe kwanza, hiyo Qur'ani ilivyoshushwa kipindi cha Ramadhani, ile inashushwa ikaonekana isifike duniani, kwa sababu ikishuka hivyo ilivyo dunia yote inaungua, haiwezi kubeba Qur'an. Haya, tuchukue sasa aya moja moja. Asema la, kwanza kuna aya 5 katika Suratu Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Tusipeleke duniani, sema hapana, bado haijapozwa vizuri, dunia yote itaangamia. Sasa tuiweke wapi ili watu wa duniani wapate hudan linnas, wapate sheria, wapate maisha? Akasema tutafute kiumbe ambaye ana nguvu kuliko dunia, tumtafute kiumbe ambaye matirio yake magumu kuliko chuma. Ni nani huyu kiumbe mwenye nguvu kuliko mtume, kuliko Sayyidina Jibril? Na huyu naye ni Mtume Muhammad, tumpelekee yeye. Zikaja Suratu Alaq, zikishaingia katika moyo wake, moyo wake una uwezo kustahimili kubeba maneno ya Allah, yakapoozwa, yakafanyiwa, yakachujwa vizuri, kisha baada ya hapo yakitoka katika mdomo wake watu watayaelewa. Angalia sasa, Suratul Fatiha inashuka, Suratul Fatiha inashuka, hakushuka nayo malaika mmoja kwa uzito wake, walishuka nao malaika 80,000. Kisha baada ya hapo ikashushwa Suratu An'am jumlatan wahida, yote nzima nzima, maaha 70,000 malak, ikaja na malaika 70,000. Kisha baada ya hapo ikashuka Suratu Yunus na malaika 30, ikaja Ayatu Kursi na malaika 30. Kisha baada ya hapo ikaja aya moja tu, wasal man arsalna min qablika min rusulina, peke yake na malaika 20. Na aya hii uzito wake ni katika aya 6 ambazo sizitaji, hizi hazijashuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi sita hizi, ya mwanzo hiyo, ya pili kuanzia amana rasuli mpaka mwisho, Ya tatu na ya nne na ya sita. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Ukienda katika Suratu Safati utaziona. Sasa wakati ile Qur'ani inashushwa kwa mtume mwenyewe anasema na dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, nilikuwa naona roho yangu inatoka taimu hiyo kwa kushuka maneno mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule uzito wake. Angalia mtume alivyokuwa miujiza mikubwa kabisa. Sasa hii Qur'an ilishuka usiku ambao khairum min alfi shahr, ni mbora usiku huo kuliko miezi elfu. Miezi elfu ni miaka 80 na miezi 6, ni miaka 86 na miaka 83 na miezi 6, ubora wake. Usiku huo ndo ilishuka Qur'ani, ilikuwa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa kitendo hicho ndo maana Ramadhani ikawa ina sharafu. Ibrahim Nakhiya anasema hivi, rakaatun fi Ramadhan bi alfi rakaa, ukisali rakaa moja tu ndani ya Ramadhani, we hesabia umeswali rakaa 1000. Wasajdatun fi Ramadhani, sijida moja tu. Angalia ndugu yangu Muislam, ndani ya Ramadhani tambua wewe umeswali bi alfi sajida, hapo umepata sijida 1000. Wa tasbihatun fi Ramadhan, tasbihi moja ndani ya Ramadhani bi alfi tasbiha, hizi ni tasbihi 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhan, na sadaka moja tu utakayoitoa ndani ya Ramadhani bi alfi sadaqa, hesabia wewe umetoa sadaka 1000. Ukisali sunna tu hesabia wewe umesali faradhi. Ukisali faradhi tu fakaannama adda 70 faridha, umetekeleza faradhi 70. Ndio maana hadithi ya Mtume aliyoipokea Sayyidina Dailami anasema, faidha dakhala lailati Ramadhan, ukuja ule usiku wa mwanzo wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika an yakufa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammad. Kuna malaika wanaitwa hamalatul arsh, wanaibeba arshi ya Mungu, wapo karibu naye. Ikija ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawaambia tasbihi basi, badala yake anzeni kuwaombea maghfira ummati Muhammad. Wako kabla ya Ramadhani wamezini sana, tena wamezini wake za watu, wako walofanya liwati, wako waloiba, wako walokula riba. Kwa hiyo hivi sasa waombeeni msamaha, na hizi dua za malaika zinakuwa makabul. Wallahi khaba wa khasara, amepata hasara yule mtu ambaye ataipata Ramadhani kisha ikaondoka Ramadhani, walam yughfaru lahu, zile dhambi zake zisisafishwe zisiondoke kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi ambao itakiwa tupambane. Niongee mambo mengine mawili muhimu kwa sababu wakati unaniruhusu. Mambo mawili muhimu sana. Jambo la mwanzo, unataka kufungukiwa maisha, luqmun au luqmatun tadfa'u naqamatun, tonge moja utakalolisha ndani ya Ramadhani, ukimlisha mtu ndani ya Ramadhani linazuia ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu uliooa kama mimi, ndani ya Ramadhani ihris ala taa wahdhari almaasiya, nenda mbio sana kufanya taa, funga breki ya maasi. Taa ninayotaka uifanye ndani ya Ramadhani hujaijua ndugu yangu Muislamu. Katika mambo mengi ya kheri, jitahidi sana sana kufuturu pamoja na mama yako pamoja na baba yako ndani ya Ramadhani. Usikubali Ramadhani ikapita hujafanya khidma juu ya mama yako na baba yako, kwa sababu hizi ni janna zako, hii ndio pepo yako. Jitahidi sana kulisha chakula baba yako na mama yako, lakini pia jitahidi pia kumfuturisha mke wako na watoto wako, kwa sababu ni mausulia yako. Tena wanawachuoni wanasema ndani ya Ramadhani mlishe mke wako vyakula viwili muhimu. Mlishe chakula kiende ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, lakini kipindi hiki mpe maneno mazuri ya faraja mke wako. Saala Rasulullah Jibril, limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Aliuliza Sayyidina Jibril, aliulizwa na Mtume, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamua kumfanya Nabii Ibrahim kumfanya kipenzi? Kwa nini kaamua kumfanya hivi? Akasema liit'amihi ta'am, Kwa sababu Ibrahim kazi yake alikuwa akiwalisha watu chakula. Mtu yoyote mwenye tabia ya kuwafuturisha watu, ya kuwalisha watu, ya kuwapa watu hela wale, huyu kwanza mambo yake yote yuhmadu ukba, na hufungukiwa na riziki. Hivi unajua jambo la kulisha ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani wewe ukitaka ufungukiwe, wako mafukara, kuna watu cha kukifuturu hawana. Wa mwanzo mimi kipindi kilichopita kama miaka 4 iliyopita, hata Sheikh Malenga hajui, nilikuwa hapa napiga spana zangu, kuna mtu alikuwa anafuturisha. Tena yule bwana kama anaendelea aendelee katika msikiti huu, katuponya wengi. Mambo magumu kweli kweli. Msikiti wa Songea unafuturisha, tulikuwa tukifuturu hapo kibalazani, ule msikiti wa zamani, na mimi miongoni mwao tunagombania hapo na uji. Nasema ingekuwa si yule bwana yule, mimi ningekuwa siwezi kufutari. Kwa hiyo hata zile siku ambazo mimi siji kazini nilikuwa nakuja kwa maksudi, kwa sababu msikiti wa Songea pale wanafuturisha pale. Huyu bwana mimi nasema imekuja corona, matajiri wengi wameyumba. System za uongozi mara nyingine inaweza ikasababisha mambo yakawa si mazuri. Mtafuteni yule bwana aliyokuwa akifuturisha miaka yote mpaka sasa hivi, mniambie kama ana ufukara. Hilo halipo, labda awe amekosa ikhlas. Lakini kama alikuwa akifanya kwa ikhlas, huyu mpaka leo atatoboa, wallahi ladhim. Hii ni amali ya mwanzo kabisa. Lakini hapo hapo katika kulishwa ilifikia hatua siku moja, bado nasema hata Sheikh Suleimani hajui, katika msikiti huu imekuja Idi, imekuja siku ya Idi. Siku ya Idi mi baada ya kuswali nilikuja kubaki hapa hapa msikitini kwa sababu sina nguo ya kuvaa, angalau niende kujoin pamoja na ndugu zangu. Sasa nikasema maisha gani? Wako ndugu zangu, wala siwataji kwa ubaya tena, angalia kheri bwana. Walikuwa hawa watu si Waislamu, na kama si Waislamu mara nyingine wananisaidia ile iftari mimi, yani ustadhi, shika leo utapata hiki, utafikiri Mungu wao ni sahihi kuliko mimi. Jambo hili liliniuma sana, lakini niliwaombea hidayah. Mmoja alikuja kusilimu mbele ya Sheikh Suleimani, na pengine leo tuko naye, amesilimu fundi mmoja hapa, alhamdulillah. Sasa kupitia jambo hili nilisimama nikagundua siri ya Ramadhani. Nikasema kila siku nitasaidiwaje mimi? Kila siku mpaka nije hapa kusubiria futari mimi? Kwa nini msaada nipewe na hata si watu wa dini hii? Kwani Mungu wangu yuko wapi na wakati yupo hai? Nikagundua siri ya Ramadhani. Nilivyoigundua hii siri ya Ramadhani, huu mwaka wa 4 baada ya kupita, ile tabu ikaisha tena, wala sihitaji kufuturishwa, labda nifuturishe. Siri gani ya Ramadhani ndugu yangu Muislamu? Ndio maana nikakuambieni maadui wa Uislamu wanajua thamani ya Uislamu, mnazugwa msisimame sawa sawa ndani ya Ramadhani. Ukienda na hizi aya za saumu utaikuta siri ndani yake. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ani hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ukienda hapo katikati utakuta kuna aya moja imechomekwa katikati ya saumu, na hii aya ukifungua macho wala haina ishu ya kuzungumzia saumu. Aya yenyewe inasema hivi: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alivyomaliza hapo anaendelea sasa na mambo ya saumu. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Aya hizi zimefuata nini hizi aya? Hii ni siri ya saumu. Ndio maana Mtume akasema hii Ramadhani ni mwezi wa umati wake. Wakati anakwenda huko mbinguni alivyoambiwa salma shita tuutwa, omba bwana mkubwa utaka nini upewe. Asema sina cha kuomba, yashaisha. Akaambia la, nimekupa mambo mengi, miongoni mwa mambo nilokupa nimekupa mwezi wa Ramadhani we Muhammad. Huu mwezi hakuna kabla yetu aliopewa, ni sisi wenyewe. Sasa hii Ramadhani ikiisha, ukiwa unataka kuendelea kuwa maskini, shauri yako, hujaijua siri ya Ramadhani. Ukitaka kuwa mtu wa madeni, shauri yako. Ukitaka kuwa mtu wa madhambi, shauri yako. Lakini ar-Ramadhani yajubu ma qablahu, Ramadhani inadiliti maisha mabovu yote yaliyopita. Ramadhani inadiliti madhambi yote yaliyopita. Hii ndo Ramadhani siri yake. Mwenyezi Mungu ana tabia, akisimulia jambo Katikati anaingiza maneno yasohusika. Ukisoma Suratul Luqmani utaona maneno yanasema hivi: wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kumbukeni Luqmani anamuhusia mwanawe, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni jambo kubwa. Halafu hapo hapo kati ya maneno ya mzee Luqmani yakaingia maneno hajasema Luqmani, kasema Allah. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka wa ilayya al-masir. Tunamuhusia binadamu kuwaheshimu wazazi wake wawili, hasa mama amemlea kwa tabu na akamnyonyesha miaka miwili. Kwa hiyo anishukuru mimi, ashukuru na wazazi wake, na atambue yeye na wazazi wake kwangu atakuja kurejea. Halafu akaendelea na simulizi ya Luqmani. Kwa nini umetia haya maneno? Ni Mungu ana ufundi wa kuelezea kitu kwamba utamshangaa Luqmani yukoje, ni Mwarabu ni mweusi, angalia mambo yake katajwa ndani ya Qur'an. Sasa usifurahie tu Luqmani, umepata meseji gani? Mungu akakukumbusha kwamba lakini hii historia ujue ni ishu ya mtu kumtii mzazi wake. Vivyo hivyo akarudia ndani ya saumu, akaenda na saumu na saumu. Sasa we usikolewe tu, jamani futari, jamani alokuwa msafiri asifunge, jamani mwezi umeandama. Acha mazogo hayo. Hapo katikati akakutilia fatwa muhimu ya maisha yako, kwamba Mtume anaitafsiri Qur'ani akatuambia thalathatun la turaddu da'awatuhum, watu watatu dua zao hazirudi nyuma. Imamun adil, kiongozi mwadilifu. Wastaghif bida'wati almadhlum, tena Mtume ambiwa ogopa dua ya alodhulumiwa hata asiwe Muislamu, Mungu anaikubali, usiishi kidhulma. Lakini mtu wa tatu Mungu akamtaja asaimu hatta yafturu. Mtume akasema alofunga mpaka atakapofuturu, wallahi dua zake moja kwa moja Mungu anazikubali. Ndio maana ilivyokuja aya ya maombi, angalia fatwa za Qur'an, wayasalunaka anil mahidhi, unaulizwa period za kina mama ishu yake vipi? Mungu anaambia qul, waambie hivi hivi hivi. Wayasalunaka anil yatama, unaulizwa mayatima, qul, waambie mayatima hivi hivi hivi. Wayasalunaka an dhil qarnaini, unaulizwa na mtu mmoja anaitwa Iskandari, qul, waambie hivi hivi hivi. Wa idha salaka ibadi anni, wanakuuliza kuhusiana na mimi, niko mbali nipo karibu, ili usijibu najibu mwenyewe, fa inni qarib, kwamba Mungu ana appreciate sana mambo ya dua. Sasa akaona asipite kirama, asipite haraka haraka, akukumbushe wewe uombe. Anakuonea huruma, amekuletea jambo ambalo alivyotuita kwenye mauaji ya nafsi, aliliita kwa sentensi hiyo, jambo la saumu. Unamwacha mke wako na unamtamani, hata ukimkumbatia ushaharibu saumu, kiu kinakukamata. Mwingine kapitiwa hajala daku, anataka hata kufa, ambia mashekhe, nimezidiwa, ambia jitahidi, kaza, hii ndio Ramadhani. Sasa hivyo ulivyokuwa mnyonge, wallahi ukinyanyua dua ishapita. Omba dunia yako hukatazwi, omba udumu ndani ya Uislamu, omba uepushwe na majanga. Hichi ndo kipindi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.